Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wafanyabiashara mkoani Kigoma wameiomba serikali kuondoa gharama za cheti cha matibabu na utaratibu wa viza kwa nchi ambazo hazipo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, hasa kwa wafanyabiashara wadogo, ili kuchochea biashara kati ya mkoa huo na nchi jirani zikiwemo Burundi na Kongo. Hayo yamebainishwa na katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoani Kigoma wakati wa mkutano kati ya naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji na wafanyabiashara wa mkoa huo uliowakutanisha pia madiwani wa Kigoma Ujiji na mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe na viongozi wengine.
Mheshimiwa, sisi tulibahatika kuwa mipakani mwa nchi jirani za Burundi na Kongo DRC na Zambia, lakini kwa kweli kwa masikitiko makubwa manufaa yake ni madogo mno kutokana na ukaa mipakani, kwani huko nyuma miaka ya 91 mpaka miaka ya 2000 Kigoma ilikuwa inanufaika sana na hilo, na wakati huo biashara zilishamiri sana, na sisi wafanyabiashara wengi wa leo ni wale walionufaika na uwepo huu wa mwingiliano huo. Lakini baadaye serikali iliweka visa ya dola 50 na dola 10 kwa ajili ya chanjo kwa nchi ambazo haziko Jumuiya ya Afrika Mashariki, jambo lililowakimbiza wafanyabiashara wadogo toka nchi za jirani na kubakiza wafanyabiashara wakubwa tu ambao kwetu sisi Kigoma hatunufaiki nao kabisa, kwani wao huwa wanaenda kununua moja kwa moja viwandani na hivyo mzunguko wa kibiashara kuwa mdogo hapa kwetu Kigoma.
Aidha, katibu mtendaji wa shirikisho la wenye viwanda na kilimo Tanzania TCCIA mkoani Kigoma Prosper Guga amesema kuwa matatizo mengine yanayodhoofisha biashara na kudidimiza uchumi wa mkoa wa Kigoma.
Kwa mfano mjasiriamali anayeuza matunda, kwa mfano kama hapa Kigoma tuna matunda mengi na bidhaa nyingi ambazo kimsingi wamekuwa wanashindwa kumudu gharama hizo kulingana na mitaji yao. Wamelazimika kulipa dola 50, kitu ambacho imeonekana kwamba ni mzigo mkubwa sana. Sekta binafsi inashauri kuondolewa kwa gharama hii na utaratibu wa cheti maalum cha ujirani mwema kitumike kama ilivyo mipaka mingine. Mipaka kama ya Goma, Rwanda au Uvira na Burundi. Hao wanatumia vyeti maalum vya ujirani mwema. Swala la pili ni ukosefu wa benki za kimataifa katika nchi za jirani hususan Kongo DR. Kumekuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa benki za kimataifa za biashara katika nchi jirani hususan Kongo. Hali hii imesababisha wafanyabiashara na wajasiriamali kupata adha kubwa ya ubebaji wa kiasi kikubwa cha fedha, hali inayohatarisha usalama wa biashara.
Kwa upande wake, mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe ameishauri serikali kuufanya mji wa Kigoma kuwa bandari kavu ili kuvusha mizigo yote inayosafirishwa kwa treni kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma.
Hili jambo la Kigoma CIF, mizigo iishie Kigoma, litaibua biashara sana hapa Kigoma, hata kwa watu ambao ni madereva tu. Kama gari inayokwenda Burundi italetwa mpaka hapa kwa treni, itabidi kijana iendeshe ipeleke Burundi, ni kazi tayari tutapata, na vijana wetu hapa mzunguko wa fedha utaongezeka. Malalamiko makubwa ya wafanyabiashara hapa ni mzunguko wa fedha kuwa mdogo.
Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa amefurahishwa na hoja za wafanyabiashara hao, hivyo akaahidi kushirikiana na wizara nyingine ili kupata ufumbuzi wa suala hilo kwa haraka.
Ili la visa nimefurahi pia nilipoambiwa kamishna wa uhamiaji alikuwepo. Naamini hata waziri wa mambo ya ndani atakuja, lakini ili Mheshimiwa mbunge ni kuahidi dhamira yangu na dhamira ya serikali yetu ya awamu ya 5 ni kuhakikisha tunamaliza changamoto ambazo wananchi wetu wanakumbana nazo. Na hili naomba nikuahidi, kama sitorudi mimi, basi atarudi waziri wa fedha akiwa na waziri wa mambo ya ndani, akiwa na waziri wa uchukuzi, ili hili tuweze kulirekebisha vizuri.
Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Kongo mwaka 1991 na mwaka 1992 walikubaliana kuwa na soko na mahusiano mema kati ya mkoa wa Kigoma na mikoa ya jirani ya Kongo, lengo likiwa wafanyabiashara hao kuuza bidhaa Kigoma na kununua bidhaa na mazao kwenda Kongo.